Mwajiri Mchina atumia jeshi la polisi Lindi kudhulumu haki za madereva. Kampuni ya usafirishaji ya Global Leader yenye makao yake makuu jijini Dar es Salaam na inayosafirisha mizigo ya transit ndani na nje ya mipaka ya Tanzania inakabiliwa na mgomo wa madereva wa malori unaoendelea tangu tarehe 4 Septemba mwaka 2025. Madereva hao wamegoma wakishinikiza kutekelezwa kwa makubaliano waliosainiana na mwajiri miaka 3 iliyopita. Hata hivyo, hali imezua taharuki baada ya jeshi la polisi mkoani Lindi kuingilia masuala ya kazi kwa kuwataka madereva waliopakia mzigo na waliopaki magari katika eneo la Nanjilinji Lindi kuwakabidhi magari hayo polisi. Mmoja wa madereva hao alikuwa na haya ya kusema.
Kueleza umma wa Tanzania mgomo huu unahusiana na kitu gani? Mmegomea nini haswa?
Kitu kikubwa tunadai bima ya afya, tunahitaji maongezeko ya allowance, tunahitaji maongezeko ya mshahara. Vile vile pia kuna baadhi ya vitu ofisini ni vya kibabe, wanatumia nguvu sana kutuendesha.
Ndio. Je, na huu mgomo ambao mmegoma saizi mko siku ya ngapi au una muda gani tangu mmefanya mgomo wenu?
Sasa hivi toka mgomo na wiki toka Alhamisi iliyopita,
Ndio. Na Alhamisi hiyo iliyopita ni ya tarehe ngapi mwezi gani?
hiyo ilikuwa iliyopita ilikuwa tarehe 4
Ya mwezi wa?
mwezi wa 9.
Ndio. Na ni vitu gani ambavyo vimewasukuma zaidi kwamba muingie katika mgomo?
Ni vitu ambavyo vinatusukuma ni hilo ambalo nilishakutajia mzee. Sawa. Hahitaji bima ya afya, kampuni haina bima ya afya mzee.
Na je, huu mgomo wenu umefuata taratibu?
Sikiliza, wewe mwandishi wa habari, nisikilize.
Ndio.
Kuna mwenzetu mmoja pia amepata ajali, ilikuwa ni mwaka haofesi haimjali mpaka hivi. Sawa. Kwa kikubwa ni bima ya afya, tupate ongezeko la mshahara. Umeona, kuna wengine aliumwa, alikuwa ametoka mshipa, ameomba hela ofisini kwa ajili ya kufanya matibabu, ofisi tumemkatalia. Sisi madereva ndio tumemchangia hela mpaka kwenda hospitali na kupona. Sasa je, kwa mwenendo huo tunaweza kufanya kazi kwa staili hiyo pasipokuwa na bima?
Ndio. Na huyu mwajiri wenu ni ana asili ya nchi gani?
Huyu ni Mchina, anajiita Global Leader. Ni Mchina, ila kuna vibaraka vya Tanzania hawa wasiojielewa, wanafanya makandamizi ili sisi tusipate zile haki za msingi kama hiyo bima ya afya na mambo mengine ambayo tunayohitaji.
Na je, mmefuata taratibu zozote za kisheria kuhalalisha mgomo wenu?
Taratibu za kisheria zimefuatwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na hili swala lipo kisheria lina takriban miaka 3 mpaka sasa, lakini huyo bosi wetu au mwajiri wetu hakutekeleza hata moja, na ndio imepelekea mpaka kuwepo na mgomo mpaka sasa ninavyokuambia. Na mpaka sasa ninavyokuambia, wao askari wamekuja, tuko na Nanjilinji hapa, wamekuja na force tuachie magari, na maana magari yanaondoka pasipo na makubaliano maalum ya kisheria. Wanakuja madereva wengine, maana sheria haitaki hivyo. Malizana na hili kwanza ndio waanze kuajiri watu wengine. Sasa ofisi haitaki kupata hivyo, inatumia mabavu kutumia askari.
Na je, unachokizungumza uko sahihi kiasi gani kwamba jeshi la polisi limekuja kuwanyang'anya magari?
Jeshi la polisi limetumwa ni OCD, sawa, wamekuja hapa na ndio wapo hapa mpaka sasa hivi wanashindikiza kwamba magari tukabidhi. Ikiwa magari sasa sisi tumepakia, Tumetumia vitambulisho vyetu vya ufanyakazi, leseni zetu za udereva na mizigo na dokumenti, kila kitu zina majina yetu sisi. Sasa wanataka kutumia mabavu jeshi la polisi kutokana na simu iliyotoka juu huko kwa viongozi wao kwamba tuachie magari yaondoke ili sisi haki zetu za msingi tuzikose.
Ndiyo, ndugu Onesmo, jeshi la polisi ni pana sana. Unazungumzia jeshi la polisi la sehemu gani?
Askari polisi Nanjilinji hapo
Nanjilinji, mkoa wa Lindi.
mkoa wa Lindi.
Na pia wao kama wao jeshi la polisi wanataka nyinyi mfanyaje sasa hivi sasa hali inayoendelea hapa?
Wanachokitaka wao ni kukabidhi magari madereva wengine. Sawa mzee,
Ndio.
kukabidhi magari kwa madereva wengine ili kazi ziendelee, na upande mwingine wa pili, ili sisi stahiki zetu muhimu tuweze kuzikosa. Maana nikimkabidhi mtu gari hapa, stahiki zangu mimi nazikosa.
Okay, ndugu Anthony Onesmo, hapo sasa mko hatua ipi? Magari mmesha kabidhi au la?
Kwa sasa gari hatujakabidhi, ila nani, hatuwezi kukabidhi gari, siwezi kukabidhi gari. Kama anaweza kulichukua kinguvu, walichukua kinguvu, lakini siwezi kukabidhi gari.
Na hayo magari hivi sasa, je, mna mzigo wowote ambao mmeshapakia?
Magari yana mzigo.
Unaweza kaueleza umma wa Tanzania ni mizigo aina gani mliopakia?
Haya ni madini aina ya nikeli ambayo tumepakia, yanapatikana mkoa wa Lindi huko Nanjilinji huko.
Ndiyo, na hivi mpaka sasa tunavyoongea, je, kuna jitihada zozote baina yenu nyinyi wafanyakazi na mwajiri ili kufikia ili swala lipate suluhu? Je, kuna hatua zozote ambazo mpaka sasa zipo?
Hatua tulichozifuata, kuna barua ambayo kesho Jumamosi kuna kikao cha baina ya wafanyakazi na mwajiri, ilitumwa toka jana. Sasa cha ajabu tunashangaa bosi wetu anatutumia askari tuweze kukabidhi magari, aliyakuwa yeye jana alituma barua katika uongozi wetu wa CHAWAMATA kwamba kesho Jumamosi kuna kikao, na yeye ndo aliomba kikao. Sasa cha ajabu tunashangaa anatuletea askari kuweza kuachia magari, shughuli zake ziende na haki zetu za msingi tuweze kuzikosa.
Ndiyo, ndugu Anthony, hivi mpaka sasa hapo mlipo Nanjilinji, ni idadi ya magari mangapi mpo hapo?
Hapa zipo gari 8 na sio Nanjilinji tu, Songea ipo moja, Tunduma zipo, Kongo zipo nyingine, hapo hapo Dar es Salaam Kusini zipo, ambao kwenye mgomo mpaka Zambia zipo. Sasa nashangaa na tuwataki sisi ambao tupo huku na kuletea askari, aliyakuwa utaratibu tumeufuata, tuko kisheria katika mgomo huu uliokuwepo sasa.
Je, kuna msaada wowote mmeupata kutoka jeshi la polisi licha ya kuwa na malalamiko ambayo mmedai kwamba yamefuata sheria? Je, mliweza kulieleza jeshi la polisi la Lindi kwamba mnafanya mgomo wa kisheria?
Askari wa jeshi la polisi tumewaelekeza kuhusu sisi katika mgomo ambao umefuata sheria, ndio kwanza hawatuelewi. Sasa sijui ni nguvu gani ambayo imetumika hapa mpaka wanashindwa kutuelewa sisi.
Na pia umetuambia kwamba jeshi la polisi limetumia nguvu. Je, hiyo nguvu unaweza ukaieleza vizuri umma wa Tanzania waweze kuelewa?
Yaani cha mara hii tulikuja hapa tulichukuliwa tukaenda polisi. Sawa, tumeenda polisi tukarudishwa kwenye magari. Umeona? Sasa kurudishwa kwenye magari sasa hivi ndio imepigwa simu kutoka huko makao makuu, chini ya RPC, chini nani, kwamba tuweze kuachia magari.
Ili yaendelee na safari, aliyakuwa sisi tupo kwenye mgomo, na sheria inavyotaka wewe bosi ukiwa na mgogoro na wafanyakazi, maliza mgogoro na wafanyakazi kwanza, alafu ndio uajiri wengine. Lakini bosi wetu yeye anazidi kuvunja sheria.
Una ushauri gani kwa umma wa Tanzania ambao wanakusikiliza sasa hivi? Ushauri wako ni upi?
Bado sijakupata, unasema?
Una ushauri gani kwa umma wa Tanzania ambao wanakusikiliza sasa hivi?
Mimi ushauri wangu tupate haki inavyotakiwa, tudai maslahi yetu kwa sisi wafanyakazi, especially kama mimi kwa mgomo wangu ni haki yangu ya msingi, kuwa nafanya kazi natakiwa niwe na bima ambayo inaweza kunilinda pindi nitakapopata tatizo.
Ndio, pia una ushauri gani kwenda kwa jeshi la polisi?
Jeshi la polisi inatakiwa ifuate haki. Kama mimi ni Mtanzania halisi, pale hapo kunapotokea jambo umenifuata, nielekeze vizuri, na mimi nikikuelekeza vizuri uniweze kunielewa. Nimeshakwambia nimepata process zote, walitakiwa wachukue evidence zangu wazione, je, nimepata utaratibu. Sasa unakuta mwisho wa siku kunapatikana dereva ambazo hazina kubishana na jeshi la polisi. Kwa hiyo mimi naomba wafanye kazi zao inavyohitajika, lakini sio kutumia fulani kasema.
Ndio, na una ombi gani kwenda kwenye serikali ya Tanzania?
Bado
Una ombi gani kwenda serikali ya Tanzania hivi sasa?
nina umri gani? Nina miaka 37 mpaka sasa.
Una ombi gani kwenda serikali ya Tanzania?
Ombi langu mimi ni kwamba kwa sisi waajiriwa tuweze kupewa yale mahitaji ambayo tunayoyahitaji, kama hivyo bima ya afya, tuweze kuhudumia familia zetu, mishahara iongezeke, ili twende sawa. Hali ya maisha ni ngumu.
Asante sana Bwana Anthony Onesmo, nikutakie siku njema nikiwa hapa studio.
Haina shida.
CHAWAMATA kwa pamoja tunaweza, kama upepo unavyovuma bila kizuizi. CHAWAMATA kwa pamoja tunaweza, hii ni sauti ya matumaini.